Leo tunajadili mbinu nne mpya za kijasusi anazotumia Polepole katika mapambano yake aliyoyaanzisha. Ukitazama video hii mpaka mwisho, utafahamu namna Polepole alivyodukuliwa katika mitandao yake yote, lakini akaweza kudhibiti tukio hilo kwa ufundi wa hali ya juu na kufanikiwa kuzirejesha akaunti zake zote. Pia nitaeleza kuhusu hali ya usalama wa akaunti hizo. Sasa twende na njia kidogo kidogo, mbinu nne mpya ambazo anazitumia Polepole katika mapambano yake haya aliyoyaanzisha. Mbinu nne mpya anazozitumia katika kujilinda, na mwisho nitaeleza suala la yeye kudukuliwa na je, usalama upo, pamoja na kwamba alifanikiwa kuzirejesha akaunti zake. Mbinu ya kwanza ya sasa anayotumia Bwana Humphrey Polepole katika mapambano yake, anatumia mbinu ya kuwachonganisha. Anawachonganisha wale anaopambana nao, anawachonganisha. Kwa mfano anaeleza mkasa wa DCI kutumwa kwenda Mpanda, lakini anakwenda mbali kwa kusema mmojawapo aliyeenda naye alimfikishia taarifa. Sasa hapa anawachonganisha wafarakane wao kwa wao. Na wakati mwingine inawezekana kukawa pengine hakuna ukweli katika habari hii, ila inaweza ikatengenezwa tu kwa lengo la kuwachonganisha. Kwa hiyo wanaweza kwa namna fulani, hata kama ni kwa udogo sana, wanaweza wakapoteza kuaminiana. Lakini pia anasema polisi wasio na vyeo ni rafiki zangu. Na anasema kabisa kwamba nawapenda polisi, nina chati nao. Sasa hii pia ni kuchonganisha, ni kujaribu kuwachonganisha maadui. Hii ni mbinu ya divide and rule ambayo iliwahi kutumiwa hata na wakoloni katika kutawala Afrika. Kwamba unakuwa unaleta maneno fulani ambayo yanaweza yakawafanya wakawa na mashaka wao kwa wao. Lakini mbili, katika kutetea hoja zake ambazo kusema kweli nyingi zinaonekana ni za uongo. Nimesema neno zinaonekana. Nyingi zinaonekana ni za uongo ama zimekosa ushahidi. Sasa Polepole anaziteteaje hizi hoja zake? Anatumia mbinu gani? Polepole hapa anatumia mbinu ya kuelekeza mahali pengine. Kwa mfano alishazungumza kuhusiana na swala la Rostam kwamba aliuziwa mgodi kwa bei ya kutupa. Rostam alikuja na hoja ambazo zina ushahidi kwamba yeye hakuuziwa mgodi na serikali. Yeye Rostam alinunua mgodi kwa mtu binafsi, tena kupitia soko la hisa Uingereza. Sasa Polepole anapokuwa amezidiwa katika mahali hapa, anaanza kusema kwamba muulizeni fulani kuhusu mgodi, muulize fulani kuhusu mgodi, muulize fulani. Swala la kifo cha Magufuli pia lileta utata. Yeye anasema kwamba alipofika Morogoro hajaeleza kwa undani. Sasa ukimuuliza bado tena atakwambia chunguzeni, chunguzeni Morogoro, chunguzeni alishika nini, chunguzeni. Kwa hiyo anatumia njia ya kujaribu kutetea hoja zake, pamoja na kwamba sasa hana hoja nzito ya kuweza kuzitetea na kuonyesha ushahidi usiokuwa na shaka ndani yake. Anatumia mbinu ya kuelekeza mahali pengine, muulizeni fulani, fanyeni kitu fulani, nendeni kuu. Hata katika swala la utekaji, yeye anasema muulizeni Sativa, zungumzeni naye, msimtishe. Hiyo ni mbili. Lakini tatu, katika kuvuta makini ya watu na kuhakikisha watu wanakuwa na hamu ya kumfuatilia zaidi, kwa sababu Polepole kajizolea umaarufu mkubwa. Sasa katika kuhakikisha anaendelea kufuatiliwa na anafuatiliwa kweli, anatumia mbinu ya kusimulia hadithi, anasimulia hadithi. Polepole ni msimuliaji mzuri sana wa matukio. Kwa mfano anasimulia hadithi nzuri kabisa ya kuvutia. Kijana alikuwa anafuatiliwa na watu, pengine ni watu wasiojulikana, walikuwa wanamfuatilia, akawa anawakimbia, anawatoka.
Katika kuwatoka wakamfuatilia wakamfuatilia, baadaye akawageuzia kibao, yeye ndo akaanza kuwafuatilia. Sasa ni hadithi ambayo inafurahisha kwamba unafuatiliwa na watu wasiojulikana, lakini baadaye unawageuzia kibao wewe mwenyewe tena unaanza kuwafuatilia na wanakukimbia, alafu baadaye tena nao wakamgeukia tena wakaanza kumfuatilia. Sasa hadithi hizi zinafurahisha, japo zina shaka ndani yake, lakini zinafurahisha. Lakini pia Polepole anasimulia, anatumia hadithi kuvuta makini ya watu ili waendelee kumfuatilia zaidi. Polepole anakuja na mkasa, anasimulia mkasa wa kuvamiwa mwaka 2010. Anasimulia vizuri sana, ni mkasa ambao unafurahisha. Alikuwa amekaa nje yeye na msaidizi wake mwaka 2010, kakaa nje yeye na msaidizi wake Bahari Beach, majambazi yakaingia yakaua mbwa, yeye akakimbilia ndani, akafunga mlango wa mninga, akaweka na kitanda pale. Msaidizi wake kakimbia nje, yeye kabaki ndani akiwa amevaa kaptula iliyochakaa. SMG ikapigwa risasi, mlango wote ukafunguka. Baada ya kupigwa risasi, mlango wote ukaruka mpaka ndani. Unaona hadithi hizi, mlango wote ukaruka mpaka ndani. Uliporuka mpaka ndani, ule uwaji wakaingia, wakamkamata, wakampiga makofi. Walipompiga makofi, akamuomba Mungu wake wa mbinguni, akimwambia kwamba nikifa unanipokea sasa hivi. Akamwambia Mungu wake wa mbinguni kwamba nikifa unanipokea sasa hivi. Lakini wale majambazi, kwa sababu alikuwa amevaa kaptula ambayo imechakaa chakaa, wakahisi kwamba sio yeye, wakahisi yule aliyekimbia ndio Polepole, huyu aliyebaki ni yeye. Kwa hiyo ni hadithi ambazo zinakuwa zinasisimua. Kwa hiyo inakupa hamu kwamba wakati mwingine kwa ukisikia Polepole ana jambo, sema hebu ngoja twende tukamsikilize Polepole anasema nini. Lakini nne, katika kujilinda yeye binafsi, tutazungumzia katika kujilinda, tutazungumzia maeneo mawili. Tutaangalia katika kujilinda kwanza ni yeye binafsi anajilindaje, lakini pia tutaangalia mbinu anayotumia kujilinda kimtandao, na ndilo jambo ambalo tulianza katika utangulizi, swala la kudukuliwa. Katika kujilinda yeye binafsi, wakati anaanza, kuna makosa ya kiufundi, makosa ya kijasusi alikuwa akiyafanya wakati anaanza hizi press zake, ambapo makosa hayo tayari ameyasahihisha. Wakati anaanza, Humphrey Polepole alikuwa anatumia katika video zake, alikuwa anatumia background ambayo inaonyesha mazingira halisi alipo. Hili lilikuwa ni kosa kubwa ambalo tuliliona mapema na nilijaribu kufanya mawasiliano na jasusi Chahali, lakini sikuweza kumpata. Pengine alikuwa ametingwa na mambo mengi, lakini Polepole alikuwa anafanya kosa la kiufundi kuonyesha mazingira halisi. Alikuwa akionyesha video za mwanzo, ukizitazama utagundua ile background ilikuwa ikionyesha mazingira halisi. Sasa hii ingeweza kumfanya ajulikane kwa urahisi kabisa yuko wapi, kwa sababu watu wamekuwa wako watu wa Tanzania wanajua mazingira, ukiona tu unajua ile ni ofisi fulani, yuko sehemu fulani yule. Lakini sasa Polepole ameshalishtukia hilo na anakwenda kijasusi zaidi. Sasa hivi Polepole anatumia background nyeusi, huoni chochote, unamwona yeye tu, lakini ukiangalia nyuma unaona giza tu, unaona background pale inakuwa ni nyeusi. Tazama tena video zake utaona kwa sasa anatumia background nyeusi. Sasa twende kimtandao. Yeye binafsi Polepole anazungumza, anasimulia mwenyewe, anasimulia kwamba alipoamka asubuhi akakuta mitandao yake yote imedukuliwa, amekuwa logged out katika mitandao yake yote. Lakini Polepole anasimulia kwamba kwa uwezo alionao sasa aliweza kufanikiwa kuirejesha yote na mpaka sasa anayo yote, na anaeleza njia iliyotumika katika udukuzi huu ni SIM swap. Kwa hiyo pamoja na kwamba alikuwa signed out, alifanikiwa kurudi. Kwa Polepole pengine anaona kamaliza kwamba amedukuliwa, amefanikiwa kurejesha, na sasa na anasema amebadilisha hata mifumo, ameweka mifumo mipya ambayo hawawezi kuipata. Kwake anaweza akaona kwamba amemaliza, kwamba shughuli imeisha. Huenda shughuli ikawa haijaisha. Tukio hili sio salama, sio salama kama Polepole anavyodhani.
Kwa mazingira anayoyasema Polepole kwamba alikuta yuko signed out, baadaye akaweza kurudi, pengine mdukuzi hakubadilisha password. Kama hakubadilisha password, manake mdukuzi hakuwa na shida na akaunti ya Polepole. Ya nini? Akaunti ya Polepole ya kazi gani? Kwa jicho la kijasusi, majasusi wanaweza wakaongeza komenti hapo chini, wanaweza wakaja wakaongeza komenti hapo chini kutia nyama. Lakini kwa jicho la kijasusi, mdukuzi tayari kafaidika. Mdukuzi hana shida na akaunti ya Polepole. Mdukuzi alitaka mambo mawili. Alitaka kufahamu alipo Polepole. Sasa kama kafanikiwa kuingia, maanake tayari kafahamu. Lakini pia mdukuzi alitaka kufahamu watu wanaowasiliana na Polepole pamoja na kuona meseji zao. Kwa hiyo mdukuzi kapata kitu muhimu sana, kapata taarifa. Polepole anasema aliamka asubuhi akakuta yuko signed out. Kwa hiyo mdukuzi amekesha na akaunti za Polepole, kapata taarifa. Anachotaka mdukuzi ni taarifa. Kwa hiyo katika ujasusi Polepole kazidiwa hatua moja, kazidiwa hatua moja mbele. Kwa hiyo hii inampa mazingira magumu zaidi Polepole na watu wanaowasiliana nao, kwa sababu kama kuna watu walikuwa kama akaunti zote zimedukuliwa na mdukuzi amecheza nazo usiku kucha, yeye kaamka asubuhi ndo anashangaa. Maana yake nini? Mdukuzi tayari ana taarifa. Lakini pengine ndo maana Polepole mwenyewe sasa ameshaanza, ukimsikiliza kauli zake Polepole ni kama sasa anataka kurudi, anasema kwa hiyo sasa mnataka mtanirudisha Kuba. Yeye anaita Kuba, sisi watu tunaita Cuba, lakini yeye anaita Kuba. Kwa hiyo sasa mtanirudisha Kuba na mafao yangu mtanipa. Kwa kama sasa anakuwa sasa anawayawaya sasa, hata kurudi hata mafao. Pengine ameshajua. Sasa Polepole inampa mazingira magumu zaidi yeye na watu wanaowasiliana nao. Hii inaleta mazingira magumu sana. Lakini pia kingine ambacho tunaweza tukazungumza ama tukaongezea ni kwamba mdukuzi akishafanikiwa kuingia katika akaunti zako, upo uwezekano wa kurudi tena, ukizingatia mazingira ya kudukuliwa kwa mitandao ya Polepole imetokana na kitu anachokiita SIM swap. Sasa pengine ile namba ndio ilikuwa ina recover, ndio namba ambayo inamsaidia kuingia. Iko mitandao ambayo ile namba ya kuingilia hata ukiibadilisha haibadiliki kwa kipindi cha wiki moja. Yaani pamoja na kwamba yeye kasema kapigwa kwamba namba yake ya simu imechukuliwa, wamefanya sim swap. Sasa ile namba ndio namba ambayo alikuwa anafanya recovery, ndio namba iliyokuwa inamsaidia kuingia. Sasa inashikiliwa na mtu mwingine, lakini taarifa tu iliyopo ni kwamba iko mitandao ambayo ukibadilisha ile namba ya kuingilia ambayo yeye anadai amebadilisha, ameweka namba nyingine ambayo ni salama, anasema na hawawezi kuipata, lakini ukibadilisha ile namba ya kuingilia itaendelea kufanya kazi ile ile ya zamani kwa muda wa wiki moja. Jicho la kijasusi Polepole hali yake ni mbaya, lakini hii sasa inampa wakati mgumu sana Polepole. Kwanza inaleta changamoto kwa Polepole. Kwanza yeye mwenyewe Polepole kwanza haaminiki. Polepole hata bila kudukua anaweza akatoa siri muda wowote ule, ukimchanganya anazungumza lolote. Kwa hiyo kwanza Polepole mwenyewe haaminiki, na hata anaposema kwamba tutarudi, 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 sasa tunawaza atarudi na kina nani? Utarudi na kina nani? Kwa sababu ni nani ataweza kufanya kazi na Polepole? Kwa hiyo moja ni Polepole mwenyewe haaminiki, lakini pili, mifumo yake si salama.
Na yeye mwenyewe amewatahadharisha watu wanaomtumia message Twitter. Anasema kabisa hizo akaunti mimi sizishikilii. Kwa hiyo katika jicho la kijasusi Polepole ameshapigwa moja bila, lakini hajamalizwa. Pengine Polepole anaweza akaibuka, pengine Polepole anaweza akafanya jambo wote tukasema sasa Polepole ameamka, lakini kwa sasa Polepole amezidiwa, ameachwa hatua moja mbele. Sasa watu wanaoniuliza mwalimu Polepole yuko wapi? Polepole sijui mimi Polepole alipo yeye mwenyewe, lakini pengine unaweza ukajua alipo Polepole kulingana na mazingira anayoyataja. Polepole anataja Cuba, anataja sana Uingereza, anataja Belgium, anataja Marekani. Pengine nchi mojawapo kati ya hizo anaweza akawepo, lakini mimi sifahamu Polepole yuko wapi. Asanteni sana kwa kunisikiliza na niwatakie siku njema.